Akili kidogo, turekebishe kidogo, turudi tuingie tuta, serikali iende mbele. Asanteni sana.
Bunge power.
Sawa.
Bunge power.
Ungenipigia simu nimwambie penye yako.
Kuna kitu nataka niwaambie very important. Mimi natoka Northeastern.
Nimeongea na yeye juzi.
Part of Northeastern imebeba Mandera, Wajir, Garissa na wapi? Na mali ingine. Naishi huko baba, and that's Northeastern. Sasa nataka mnisikize. Kuna kitu imeenea sana kwa media about Jubaland Forces. Hii Jubaland Forces ni jeshi ambayo inatoka Jubaland. Jubaland ni state ambayo iko Somalia. Somalia iko na 5 states. Ni kama huku kwetu counties. So Jubaland ni one of them. Na inaongozwa na very powerful governor. Anakuja analala Garissa, anakujanga mpaka hapa Nairobi, hapo mmemuonanga. Sasa wakati nataka nikupeleke nyuma, wakati Rigathi alikuwa USA, kuna vitu aliongea huko kuhusu Wasomali. Alisema kuwa Wasomali are non-Kenyans. Na akasema Rais Ruto alienda kukutana na Al-Shabaab wapi? Mandera. Wakati alifanyiwa interview, aliulizwa na Yvonne ya kwamba atoe evidence ya hii mambo ambayo anaongea kuhusu Al-Shabaab. Akakataa kusema. Wakati ameingia Kenya, akasema kuwa Mandera imevamiwa na Jubaland Forces, wako Mandera. Na Wakenya wangapi wameuawa? Watano. Na wamejeruhiwa 7. So mimi nikaona hii ni mchezo wa town, lakini Wakenya wengi waliamini Gachagua. Wakasema kuwa he is a truthful man. Mimi nilijaribu kuelimisha watu pale online. Wengine wakanitusi, wengine wakaniambia nimelipwa pesa. Sikatai, nikilipwa hata saa hii nitachukua pesa, siwezi kataa, sababu tunapenda pesa. So saa hii mambo ambayo anasema kuwa Jubaland wako Mandera, anajaribu kuleta uhusiano mzuri na Wasomali ndiye apate nafasi ya kwenda kukampeni pale Banisa. Banisa iko pande hiyo. Maanake anajua Wasomali waliapa kuwa asiwahi kanyaga hiyo area.
Mshika Gachagua mkono.
So last Sunday alikuwa church 2 days ago, akaambia Wasomali ati yo Ruto amewatupa, mimi nitatetea nyinyi kama kiongozi. Gachagua ni kiongozi ya nani?
Ndio ananicheka.
Gachagua ni kiongozi wa nani?
Brother Gachagua mdomo.
Akasema anatetea Wasomali. So niliwaambia kuna Jubaland, Mandera. Wale majamani mandugu wanaombana maji.
Tena mko kwa boma.
Ukienda Mandera ni mpaka kama
Mnaota hadi moto.
Manze.
hapa. Wasomali wa huko na huko wanafanana. Anaweza enda kaomba maji kwa mwingine, arudi pande aombe maji. Jana mliona Citizen TV. Juu niliwauliza kama Kenyan media walienda mpaka Sudan wakamulika zile hamari, zile silaha ambazo walikuwa wanasema imepelekwa na serikali ya Kenya. Kama waliingia huko, kwani Mandera hapa yuko Yugoslavia? Mandera iko South Africa. Kwani hawangeenda huko kucapture, kuchukua story, watuonyeshe hizi familia ambazo zilifiwa, wenye wamelazwa hospitali juu wanasema wamejeruhiwa, hawangeenda pale kwa ward? So wakati walijua Kenya wanateta, Citizen ikatuma watu jana, na mlisikia Wasomali wamesema hawajui story kama hiyo na hawajaona Jubaland pale, hakuna Mkenya ameuawa, hakuna shule imefungwa. Mnasikia? Tuta movement is unstoppable. Wakenya fungukeni macho, ukisikia story usikimbilie nayo, fanya research kabla uropoke. Nimemaliza. Ni Barrister G.